Na waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema serikali ipo mbioni kuanzisha bodi ya kitaaluma ya udhibiti ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia mwenendo mzima wa shughuli mbalimbali zinazofanya na maafisa ugani kwa lengo la kudhibiti tabia za baadhi ya maafisa hao ambao muda mwingi wanajifungia maofisini badala ya kwenda maeneo ya vijijini kutoa elimu ya kilimo bora kwa wananchi.
Kilimo ndio shughuli kwa zaidi ya asilimia 80 imekuwa ikifanywa na watu wengi hapa nchini. Ukweli huo unakifanya kilimo pasipokuwa na shaka yoyote kuwa ndio shughuli inayotegemewa na watu wengi kwa uzalishaji mali. Serikali kwa kutambua mchango wa kilimo kwa uchumi wa taifa ikatoa mwanya kwa wakulima kupata elimu juu ya uendeshwaji wa kilimo bora kupitia kwa maafisa ugani. Lakini kwa muda mwingi sasa maafisa hao wamejijengea utamaduni wa kujifungia maofisini, jambo ambalo linamkera Waziri Tizeba.
Sasa tunachofikiria ni kuwatengenezea na wao bodi, yani wawe na mamlaka ya kuwadhibiti. Unajua tatizo mabwana shamba, mabwana mifugo, mabwana sijui nini, hawana mamlaka ya kitaaluma ya kuwadhibiti. Wameachwa tu wakurugenzi ndio wanasumbuka nao, lakini madaktari wana mamlaka zao za kuwadhibiti, wahandisi wana mamlaka, nani wana mamlaka. Sasa tunataka tuwatengenezee mamlaka ya kuwadhibiti.
Bwana Moses Rogan ambaye ni afisa wa kilimo kutoka wilaya ya Kilolo anasema ofisi yake kwa kushirikiana na taasisi ya Bill Clinton Foundation imedhamiria kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wengi zaidi kwa kadiri inavyowezekana, huku diwani wa kata ya Ilula wilayani humo Bwana Raymond Francis akiwataka wananchi kuacha kuuza ardhi ovyo.
Na tunao maafisa ugani 85 katika vijiji 109 wa kilimo hao. Lakini kuna challenge nyingine au changamoto nyingine, udongo huu wa kanda zetu hizi una asidi au tindikali nyingi sana.
Sasa hivi wananchi, rasilimali pekee iliyobaki ni ardhi. Kwa hiyo tunaelekea kufanikiwa, ila kabla ya kauli hii kuitoa leo, wananchi walikuwa hawajui.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Muda mfupi.